Weka bidii kila wakati katika jitihada zako za kutafuta riziki. Usife moyo. Naelewa kuna panda shuka kwa kutafuta riziki, kwa sababu leo unaweza kuwa unapata, kesho unakosa ama ukose kabisa. Uende ukafikiria hatua ya kukata tamaa na kuomba, ndugu yangu ama dada yangu, usikate tamaa kwa kusaka chuma. Endelea kusaka chuma, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana madhumuni na maana sana katika maisha yako. Ana mipango mema katika maisha yako, kwa sababu ile wakati aliketi chini na kamati yake kwa kusema ya kwamba wakuumbe wewe, alikuwa na mipango kabambe, naye akajua ni jinsi gani utaishi na ni jinsi gani utakula. Hivyo basi, kila wakati unapoketi na kufanya mipango yako ya kimaisha, ama kupiga hatua ama kufikiria jambo lolote la kuweka katika maisha ili kuleta riziki ama kuleta kipato katika maisha yako, endelea kuweka bidii, wala usikate tamaa. Muombe Mwenyezi Mungu kila wakati, kwa sababu ana mipango mema katika maisha yako, na yeye basi atakuja kwa wakati wake. Kila wakati unapofikia mahali jambo linakuwa gumu katika maisha ama kwa kutafuta riziki, unapata ugumu zaidi kuipata. Hivyo ndivyo hata ile siku ya wewe kuingia katika ile nchi ama katika ile hali ya asali na maziwa na kuenjoy maisha inavyojongea na inavyokaribia. So hivyo kila wakati unapopitia maisha magumu au unapopitia hali ngumu ya kutafuta kipato, hivyo basi na wewe usikate tamaa, endelea kufarijika na kupata amani na furaha, kwa sababu ile siku njema ya wewe kufurahia maisha inaendelea kujongea. Kila wakati kunapokaribia kucha, giza linakuwa jingi, na hivyo basi utapata riziki yako. Usikate tamaa. Na kila wakati shetani anapoweka full stop katika maisha yako, hapo ndipo Mwenyezi Mungu anaanzisha sentensi mpya katika maisha yako. Usikate tamaa, weka bidii kila kuchao, kwa sababu nyota yako inafika na asubuhi yako ishakaribia.